Wakusaidie nani? Wewe mlemavu wewe. Wewe mlemavu toka lini? Si mzima wewe. Hilo jicho uone kweli hilo? Eh? Nikuvua hilo jicho. Tafuta hela wewe, hela tafuta kama hivyo. Eh? Wenzako wanatafuta hela huko. Watafuta hela, angalia wewe. Una jela.
Famous, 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 famous.
Nimeitikia wito wako kwa sababu dada yangu aliniambia ulifika nyumbani huku nikuta. Nimepata taarifa yako, nimekuja kukusikiliza.
Mpaka ukikisikia kipenga jua tayari imeshakuwa ni faulo. Unajua mjomba wangu mpaka sasa hizi huko mjini ameshakuwa Blandina. Blandi. Sasa na mimi upande wangu naona hii ni sogodo kabisa, mganga jua bado. Nikasema nijaribu kukutafuta ili mradi wewe uweze kumuita marehemu mama yangu, uweze kumuita mama Mushka hapa ili niweze kuzungumza naye, kwa sababu unaona anatoka nje ya makubaliano yetu. Sasa sijui ni kwa sababu ule mkataba hatujaandikishiana, ni kwa sababu ule mkataba mama yangu hajui kusoma, hajaweka hata dole gumba, ni kwa sababu ule mkataba hata mimi sijasoma, dole gumba anashindwa kuweka. Hiyo ndio inaonichanganya. Tafadhali mganga, naomba muite mama yangu mbele yako hapa aje nizungumze naye.
Mimi sina uwezo wa kumuita, ila anakujaga mwenyewe tu anapohitaji. Alituahidi siku mbili, mpaka sasa imepita wiki. Yule anaonekana kabisa mtu wa siasa, anatudanganya sisi, anatuona sisi watoto wadogo. Cha msingi, fanya kama nilivyokuambia, ukamuue dada yako na kisha damu yake uniletee kwenye kitambaa cheupe kule kilingeni kwangu. Jambo hilo litakuwa limeisha kabisa na nitalimaliza.
Yaani nilijua labda kwa sababu wiki tayari imeshapita utajaribu kunibadilishia jambo la kuweza kufanya. Bado unaniwekea katika dhana ile ile ya mimi nitoke nikamuue dada yangu. Mzee, wewe una roho gani lakini? Mbona kuua umechukua kama ni jambo la kawaida? Umezaliwa Kongo, umezaliwa karibia na kwenye vita, eh? Najaribu kushangaa ni kwa nini unapenda mimi.
Usiogope, mimi nakukubali na nishawahi kuambia kwamba nakukubali, nakukubali sana.
Sawa.
Aje? Haya. Kile mechangatianga. Haya, kitu gani tena kilichokufanya uje huku? Nakuuliza bibi, kitu gani tena hiki? Nataka uniambie umefuata kitu gani tena? Kwa sababu kama kibuyu nishakichukua, lakini sanda nishaichukua. Haya, nini tena unataka kuniambia?
Kilichonileta hapa Chumvi, kibuyu na sanda, nataka uvirudishe kijijini.
Nivirudishe kivipi sasa? Wewe umeniambia nikavichukue, nitakuwa na miela. Na kweli nimeanza kuona miela inaanza kuingia katika maisha yangu. Nilipochukua kibuyu kile na ile sanda nimeweka mule ndani, mwisho wa siku nikaanza kuongea maneno yangu, nataka cheni, nataka cheni. Ninapochukua hapa gold, nakuta miela natoka tu pale katika kile kibuyu. Eh? Leo tena unaniambia tena kibuyu nikirudisha kule kule kijijini, wapi na wapi mambo hayo? Maana yake ni kwamba nikirudisha maisha yangu atakuwa magumu, siwezi kupata pesa kama ulivyokuwa umeniambia. Mimi sirudishi.
Mimi ndo nimekwambia ukachukue, na mimi ndo nakwambia rudisha. Mama yako mdogo yuko hatarini. Mjomba wako Barabula anataka kumuua mama yako mdogo. Na leo ndo miadi yetu, hivyo vitu vimeshafika kwake. Ndio maana nakwambia rudisha.
Sasa hapo kuna shida gani kama mdogo akifariki?
Mimi mtu wa kazi, siachi kazi. Nipe kazi, nifanye kazi, jua bado. Sawa sawa. Na Kwenye hili na kuhakikishia nitalifanya A to Z. Sitajali kwamba kisu kimegonga mfupa au kisu kimegonga moyo, kwa sababu timu yangu mpaka sasa hizi imeshaanza kusambaratika. Vijana wangu wanaenda kufanya mazoezi Chang'ombe, na kwa mimi kocha Balabule na kocha wa Chang'ombe ni vitu viwili tofauti, hatupatani. Sasa itanilazimu niweze kufanya hivyo kwa sababu bado na uhitaji umaarufu, alafu yule Kenge Boy Manyoya hawezi kuwa maarufu kubaldasi dawa ya masoja.
Haina shida, mimi nakukubali. Wewe jembe, chuma kwa chuma, mimi nakukubali. Wewe sio nyama kwa nyama, wewe ni chuma kwa chuma baba. Fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Sawa, acha nifanye hivyo. Aste aste, rote rote asnasiko.
Kuzeeka yule, kuna shida gani? Sikiza nikwambie bibi. Mimi siwezi kurudisha kibuyu wala sanda. Siwezi kukubali kurudi katika maisha ya kimaskini. Ushanielewa? Kibuyu nimeweka humo. Sasa hivi kila ninachokiongea kinakuja chenyewe. Leo hii nirudishe? Ah, wapi? Never give up. Siwezi kurudisha kibuyu kijijini. Umenielewa?
Balabule anataka kumua mamako mdogo kwa sababu ya sanda na kibuyu. Chumvi, mjukuu wangu rudisha ili uokoe maisha mamako mdogo. Hapa nafikiria mimi baada ya kumua babu yako bora ningemtoa Balabule. Balabule katili. Katili no, usipopeleka mamako mdogo anakufa.
Basi tena bibi. Hii ndo kwa mara ya kwanza kuona mzimu unatoa machozi. Haki ya Mungu unatia huruma wewe, sura yako inafanana pale mama, unatia huruma kweli kweli, naona kama mama analia sasa. Ngoja nikushauri, eti nikushauri. Ngoja nikusaidie wewe sasa, kwa sababu wewe ndio umejikanyaga mwanzoni. Umeelewa? Kuniambia nikachukue kibuyu na kibuyu kwa kinatoa pesa sikirudishi. Mimi nina tamaa kweli bibi, ushaelewa? Lakini cha kukusaidia na kwenda kijijini kwenda kumchukua mama. Nitakapomchukua mama mdogo nitamleta huku. Sitaweza kuishi naye hapa. Ila nitaenda kumpeleka sehemu yangu ya chimbo nikamfiche huko. Na mjomba hataweza kumuona wala hawezi kumuua mwanao. Lakini kurudisha kibuyu siwezi. Na naamini hata kama wewe ungekuwa binadamu kama mie usingeweza. Kwa shida ninazozipitia mie, kwa umaarufu unaotaka, nataka niwe na mihela, nataka nipande ndege. Hapa nilipo nataka nikaongee kwa kibuyu tu, ikiwezekana kinipandishe ndege nipeleke Ulaya. Kwa kina Chris Brown nikacheze huko Bableka. Ushaelewa? Sasa ukiniambia nikirudisha unanichanganya. Bibi sirudishi. Lakini mwanao nitamfuata, nitamlinda, nitamtunza kwa sababu wewe umenisaidia. Umenielewa?
Sasa hapo umeongea neno mjukuu wangu. Ndio maana nasema wewe una akili. Kama utafanya hivyo, basi fanya hivyo. Uokoe maisha mamako mdogo.
Haya, sawa, haina shida.
Famous, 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 famous.
Nisikilize kwa makini. Nilikufuata unachokitaka nimefanya. Hii wiki sasa inakata. Sioni faida ya hii kazi ninayoifanya. Sawa? Hii kuombaomba naona sasa kushaanza kunitokea puani. Tumeenda Kariakoo, ola. Tumeenda Posta, ola. Ukasema leo tuje mitaani mitaani huku ndo ola kabisa, ndo naona kama nitakuja kupigwa. Sasa nakuomba. Mimi sio ombaomba. Sawa? Na mimi unavyoniona hapa mimi ni superstar. Umeelewa? Mimi unavyoniona hapa mimi ni msanii. Nimekuja kwa ndoto. Sasa unaona kama unataka kuzizima. Kwa hiyo ninachokuomba tu, je, umenielewa ama utanielewa, hujanielewa, juu kwa juu utajua wewe mwenyewe. Mimi kazi hii nanawa. Sitaki tena, umenielewa?
Nisikilize, wewe mtoto wa kiume, hi? Wewe unakaa nyumbani kwangu babu, wewe unakaaje kwangu nikulishe kila kitu? Alafu sikiliza, tunaingia chaka lingine mwanangu, usikate tamaa wala nini.
Kabila linakutesa hiyo. Kabila lako linakutesa. Hilo kabila la kupenda penda hela ndio linakutesa wewe kichwani na akili zako na confessive. Labda nikwambie tu. Mimi sasa hivi dada najua zinapatikana wapi? Za Buguruni, Tandika. Ni shauri kwenda machinga tu compressive pale. Najua mimi nitaanzia wapi, kama naenda Tabata, naenda Keko, najua magari nitapata pale. Kwa hiyo mimi na wewe tumeachana hapa. Umenielewa? Na sitaki tena habari na wewe, na sitaki tena si uniambie si kwamba nitarudi kwako sirudi. Hii ngoma juu kwa juu. Uniambie chochote. Hawa nini?
Sasa unaenda wapi? Njoo kwanza. Shoga yangu. Na mlemavu mpaka naye kanikimbia kama ile ile ya bunge. Na gundu mie mwenzenu. Haina noma shoga yangu, ngoja nivute Yesu bila kwanza.
Hodi. Hodi. Ehe. Nini kilichokuleta?
Dada jamani, Mtu ndo kwanza kafika unaanza kumfokea. Kumbuka rafiki yako mmetoka mbali. Mungu hapendi hivyo, msikize kwanza shida yake ndo mfokee. Dadangu karibu.
Asante. Yaani mdogo wako ana akili kweli. Alichokisema yuko sahihi kabisa. Ni kweli ndugu yangu. Yale alikuwa ni mapito tu. Mimi naye tumetoka mbali ndimi, unatakiwa ulifahamu hilo. Kile kitu kidogo tu cha kutingishana miili isiyo sababu ya mimi nawe kugombana mpaka kuwekeana visasi, tushindwe kusalimiana kweli. Usiwe hivyo ndime wangu. Sasa yote hayo 9 10 ni hili nilokuja nalo. Wakati nipo kisimani, mdogo wako mwenyewe huyo hapa huyu kaniletea simu, amenionyeshia kuwa Chumvi Nyingi kashafika mjini na ameshakuwa maarufu, hadi kazi yake nimeiona. Unaambia huko mitaani kote ni Chumvi Nyingi, Chumvi Nyingi. Yaani acha tu ndugu yangu, nikasemaje, hata kama kuna vitu vimetokea mimi na Ndime, lakini hili siwezi kulificha wala kumwacha, lazima nimshirikishe ndugu yangu. Nikasema hapa moja kwa moja mpaka kwa Ndime nikamueleze, kwa sababu huyu Chumvi Nyingi aliondoka na bwanake Ndime, kwa maana hiyo huu maarufu pia na bwanake Ndime umemfikia. Kwa hapa cha kufanya tuondoke na Ndime, kwa sababu hawa wanaume wanakuwaga wababaifu. Wakishafika mjini wanasahau kabisa kama kijijini waliwaacha watu ambao wametoka nao mbali na kila kitu. Ushanielewa ndugu yangu? Kwa sababu mimi naona tu hivi vitu lazima viwe hivyo. Unamwona yule Konde Boy, sijui nani? Konde Boy yule mtala alikuwa na mtu ule. Sio kwamba alizaliwa akafika Dar ndo akawa na mahusiano. Kukaza kijijini aliacha mtu, lakini alipofika kule cha mtu uliwa na mtu, kaliwa na mtu mwingine, anakula watu wengine. Unaelewa ndugu yangu? Kwa mimi nikasemaje, nilivyolifikiria hilo nikasema tusisubiri mpaka warudi eti waje kutufuata. Hawa ni kuwafuata huko huko. Sijui unanielewa? Maana unaweza kukaa hapa unamsubiria, unakuja kusikia haya habari mpya huko, Chumvi Nyingi atembea na Wema Sepetu, Kisofa atoka na Mama Amina.
Famous, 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 famous.
Usiogope. Hata kama umekuja kwa superstar, mtu maarufu. Haina maana ya kwamba uwe na pressure. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Unajua sikutegemea kama unaweza kuja kwa haraka kiasi kama hicho, na ukizingatia nilipopiga simu yako tu haraka ukaipokea. Unajua mara nyingi sana watu wenye njaa simu zinakuwa ziko mkononi. Hapo nimeamini sasa. Lakini nikuondoe shaka. Ili lote ni jumba langu. Ondoa pressure. Mnajua mabinti kama nyinyi wa Uswahilini mnapokuwa mnaona wasanii kama sisi mnachanganyikiwa na mapresha kibao. Kwa hiyo ondoa pressure. Tena wewe amini kwamba umekutana na mtu ambaye yuko sahihi kwenye maisha yako. Nitakupenda na nitakuoa. Kuanzia leo utaishi hapa. Umeelewa eh? Kama huko kwenu unapokaa labda pengine ukikaa bati unaliona lile matundu ya bati unayaona, mvua ikinyesha magodoro yanavujiwa na maji. Hapa hakuna kitu kama hiko. Utakaa vizuri na utatakata. Nataka nikuondoe katika masuala ya lotion, usitumie Top Lemon. Kuna lotion zinauzwa shilingi 70,000 hadi 300,000. Na kununulia, hautaweza kuwa na chunusi wala hautaweza kuwa mweusi. Umenielewa?
Yaani wewe una makuzi kwenye movie mpaka maisha ya live.
Kwa hiyo unapochukulia kwenye movie na hapa live ni kwa hivyo hivyo. Haya basi sasa ngoja kwanza uende huku jikoni ukapike chakula ili tule, tukishamaliza kula tunakula tena. Utaniona tu kwamba mimi kumbe live nakulaje. Umeelewa?
Kuhusu hilo ondoa hofu. Yaani kuhusu kupika, niko vizuri. Acha nikakikalie kigoda nikupikie na viboga vya Kinyamwezi. Ushaikula?
Hapana.
Nakuwekea na mchwili kwa mbali. Yaani utafurahia.
Ah, basi twende jikoni, twende jikoni.
Unabaki mdomo wazi. Ndugu yangu, chelewa chelewa utakula mwana si wako. Na sisi wala tusisubiri hiyo ya kuchelewa. Twende huko huko shoga yangu. Yaani hapa kama unaona mimi niko tayari. Hapa ni wewe tu kuingia kubeba vizigo vyako tuondoke.
Eti
Ha? Muoneni huyo eti eti. Hakuna cha eti bibi. Mimi nimekuja hapa maana najua uhakika ni uhakika. Wewe na baki sofa unayo. Nikumpigia tukifika huko tunajua walipo, tumekutana nao. Habari imekwisha. Nenda shoga yangu.
Kisofa ana simu? Mbona Kisofa hana simu siku nyingi?
Kisofa hana simu.
Mimi nikajua wewe kwamba ushafanya mawasiliano na Chumvi. Wewe Chumvi namba yake si unayo? Mimi nikajua mmeshaweka mazingira yote vizuri. Ina maana sisi tukiondoka hapa moja kwa moja tunafikia kwa Chumvi.
Ndugu yangu we, kweli mimi namba ya Chumvi ninayo kwa sababu ni bwanangu, siwezi kukosa namba yake. Ila kama unavyojua mtu akishakuwa maarufu na akafika mjini anabadilisha laini, hataki kuwasiliana tena na watu wa zamani bila kujua kwamba wale watu wake wa zamani wana namba yake ya zamani. Kwa maana hiyo hawatompata hapo unavyoniona. Ila nikipiga ile namba hapatikani.
Ila mimi nakwambiaje, yule sikashakuwa maarufu, sisi tukifika mjini tunampata tu. Wewe nenda kavae tuondoke.
Sawa, lakini sasa unajua kama mimi nakaa na mdogo wangu kibibi. Sasa hapa nikiondoka mimi kibibi nitamwachaje? Nitamwacha kwenye hali gani mdogo wangu? Yaani hapo mimi ndo napoishiwa nguvu.
Dada, nyie nendeni tu. Mimi sina udogo kusema nitahangaika kubaki peke yangu. Nyie nendeni tu, mimi nitawaombea.
Kwa hiyo mdogo wangu, yaani niende tu hapo utakaa vizuri, si ndio?
Hamna shida dada yangu.
Nikajiandae tuondoke.
Sawa. Sasa wewe sasa. Sio tena huku umeachwa basi ndo umeachwa. Sisi tumekuacha lakini tunakufikiria huku. Tena ujichunge tena. Si unaelewa eh? Ujichunge. Mambo mjini. Mambo mjini. Wewe, usiweke bwana. Mambo mjini
Kakademu nacho aka cha kurumagia tu. Afadhali lakini jumba lote linaishi mwenyewe, hata kupika hakuna. Yule Steve Mapenzi nasikia kaondoka Kilwa. Alafu anataka oh, mimi nataka unisaidie kwenye ndoto zangu zitimie. Ndoto? Unataka sanaa ikue, alafu leo nyumbani, leo mara umesafiri, mara leo atakusaidia nani? Yule karagabao ushamwaga chini yule. Pamoja na ule chongo nishachana naye. Sasa huyo binti atakuwa ananisaidia kutoa toa upwiru hapa nyumbani. Ndio. Na kama baadaye nikipata demu mwingine mzuri napiga chini.
Mdogo wangu, ubaki salama eh?
Aya dadangu, mwende salama, mrudi salama.
Haya mdogo wangu. Yaani hapa usitangaze kijijini. Yaani kifika huko tu mjini mambo yakiwa mazuri, mapema tunakuita. Umeelewa? Yaani hapa tunahama. Sema sasa usitangaze. Si unajua kijijini kwenye wachawi wengi huko. Usitangaze tukaja kupigwa bomu. Kwa hiyo.
Aya. Kwa elini. Paka kaondoka, panya anatawala. Hapa namuita mpenzi wangu Adila.
Samahani kijana.
Bila zamani mzee wangu.
Mimi naitwa RR Kitumbi. Ni babu yake na chumvi nyingi. Nimepata taarifa kuwa yupo Dar es Salaam. Anafanya kazi sana, kwa amekuwa mtu maarufu sana. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba niende kwenda kumpa pongezi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji namba zake unisaidie ili kusudi niende kumtafuta kwa urahisi.
Sasa mzee wangu, we babu yake, namba zake hauna. Mimi sina ndugu naye wowote, namba zake natoa wapi? Sema nini hapo wenyewe mzee wangu mwenyewe nilikuwa na shida kweli ya kuonana naye huyo mtu. Kutokana vipi mwenyewe na talent nini afu naaminia, si unajua faza. Kwa hiyo ukikutana naye, yani umuelekeze, yani kwamba umekutana na Kishoya Kinemale, yani ananisoma hadi kwenye msiba wa bibi yake ile fresh maturubai nini, si ndo tulistendia yani, si unajua zile pale. Afu mbona kama mimi sikukuona hii sura yako kwenye msiba ujue. Sema nini watu achane nayo. Kwa hiyo ndo hivyo, yani ukikutana naye tu wewe mwelekeze miziki yangu, wewe mwenyewe anaelewa.
Wa kijana, hivi uko sawa wewe? Yaani tatizo langu mimi nilikwambia hoja nitatulia, unaniambia matatizo yako wewe. Au umelivuta?
Sio shida yako sijakutatulia mzee wangu. Sema mimi huwa nafuatilia fuatilia summertime mitandao nini. Niliona kwenye interview yake moja alisema anaishi Dar es Salaam Tabata Bima.
Tabata bima?
Vipi bampenzi? Mbona umeshika mipanga shati MK Temeke mikoroshini? Vipi kwani?
Unajua washamba wananigongea wanaponikuta kitaa nimeshika spiriti inaanguka na kazi gani spiriti? Ndio maana umeniona nimelishika lipanga. Siku ya leo sitaki masiala na mtu. Mapenzi kula nina kubadasi dawa ya masoja ni damu tu.
Hapo sasa ndo umeniacha. Hapo umenichanganya. Mimi nataka kujua ilo panga la nini, yani lina kazi gani, alafu nakuona una hasira la nini?
Ukifika huwezi kupotea, yani ukiulizia tu chumvi nyingi hapa, yani sehemu zote wanamsoma yani anaeleweka kama Saiti Mila.
Bima ya afya hiyo. Haya, mimi nimekuelewa. Asante kwa msaada wako.
Sawa, sikia mzee wangu, au sio? Mimi unajua unanishangaza kitu kimoja dakika za mwisho, au sio? Wewe umesema babu yake wa chumvi nyingi, au vipi? Sasa umeshindaje kwenda kwa mjomba wake Barabule ukateka manamba nini ukamnukia hewani kibampani?
Sikiliza kijana. Asante sana kwa msaada wako. Hapo uliponisaidia tu inatosha.
Anaweza akawa babu yake ujue, mbona kama amefanana pua hivi. Ila nikiskuti ubongo sometime ujue, na wazee wa vijijini anaweza akajifanya ile babu yake, afu sio. Sasa kama babu yake anakosaje nao? Ukuta kaka nao kajifanya na kipaji, si kanataka kuigiza. Unajua show boys mwanangu, mtu akishaanza kutoboa hivi. Sema wazee wengine show boys tawaua. Sema sijui kama ndugu yake sio ndugu yake, utajua na wenyewe karagabao.
Unaiona hii kameme? Yaani hii kameme sijashika kwa kupenda. Hii kameme ipo kwa sababu ya mtu, na siwezi kukubali napoteza maisha yangu kipumbavu pumbavu kwa sababu ya mtu mmoja tu. Shensi. Ndio maana leo nasema ni midamu tu.
Ba mtu, hapo sasa unazingua, unafeli pakubwa. Acha kujichukulia sheria mkononi. Hata kama mtu kakuuzi vipi, we mkubwa ba mtu. Una kazi zako, unatulia, unaenda hata serikali zipo. Mna sovu mnamaliza. Wewe unapita leo walu walu wega wega na mipanga mkononi. Shida nini? Alafu mimi hata kama nilikuwa nataka mpenzi msela ba mtu, sio usela huo, usela mavi. Unaita umavi mavi kijijini. Unakuwa una ba mtu unazingua unajua.
Chozi, ni lazima nichukue sheria mkononi.
Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa tulize ngenga, kata kwa mtumwa Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, yelibidi ndo arudi nyumbani, kufika naambiwa lazima utoboi mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi?
Famous, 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 famous,
Tumaarufu we, mtafutaji we, tumaarufu baba, mtafutaji famous, kwe famous we, mtafutaji we, tumaarufu we, kwe mwana